أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول الله سبحانه: بسم الله الرحمن الرحيم. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kilichotukusanya hapa ni kile kile ambacho kiliwakusanya masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam kwa amri ya mtume. Ameipokea kutoka kwa Mola wake, idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillahi wadharul bay'. Kila mmoja katika sisi anayo mizunguko yake ya kila sampuli, anazo harakati zake za kila upande, lakini kwa sababu ya hii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba inaponadiwa siku ya Ijumaa basi tuache harakati zote tuelekee katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hichi ndicho kilichowakusanya waliopita na ndicho kilichotukusanya sisi leo, kama kinavyotukusanya katika Ijumaa zilizopita na zitakazokuja insha Allah Taala. Na kitendo hichi cha sisi kuacha majambo yetu, kuacha harakati zetu, tukajumuika kwa ajili ya kutekeleza hii ibada ni moja katika ishara ndogo zinazoashiria kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha uongofu wake kwetu. Ni moja katika ishara ndogo zinazoashiria kwamba Mwenyezi Mungu ametuchagua katika wale watakaoongoka insha Allahu Taala. Kwa sababu ni wangapi ambao amri hiyo waijua, lakini hawawezi kuacha shughuli zao kwa ajili ya kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu? Ni wangapi ambao wajua kwamba leo ni siku Muislamu aache harakati zake baada ya nidaa ya swala aelekee katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini wapuuzia munadi huo, wapuuzia amri hiyo, waendelea na harakati zao zingine. Mimi na wewe ambao tumekubali kuacha kila kitu kwa ajili ya kutekeleza hunu muito wa Mwenyezi Mungu, ni ishara ndogo ya kwamba sisi insha Allah Mwenyezi Mungu atateremsha hidaya yake kwetu. Ndugu zangu, kuna baadhi ya mambo yanapofanyika kwako hayakufanyika kimakosa wala hayakufanyika kibahati mbaya. Mwenyezi Mungu kukujaalia ukatoka katika nchi fulani, yani wewe ni Mkenya, kwa nini hukuwa Msaudi? Kwa nini hukuwa mzungu ukawa Mkenya? Halikufanyika kwa bahati mbaya. Mwenyezi Mungu kukutoa wewe kupitia katika nyumba fulani, mama fulani ndo alokuzaa, kabila fulani ndo ulotoka, mji fulani. Haya mambo huwa si bahati mbaya yanapomtokea mtu, ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyeandika na kupanga Kwamba huyu atatokea hapa, atazaliwa hapa, ni mtu wa hapa na kadhalika. Hivyo hivyo basi ndivyo Mwenyezi Mungu akituongoza. Mwenyezi Mungu akikujalia ukawa Muislamu, Mwenyezi Mungu akikujalia ukawa penda mambo ya dini, Mwenyezi Mungu akakujalia ikawa watukuza maamrisho yake, hii huwa si bahati mbaya, ni Mwenyezi Mungu amekuchagua katika hali hiyo. Na pale tunapoanza kuona ishara ya kuongoka, si bahati mbaya, ni Mwenyezi Mungu amechagua katika hilo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea katika Qur'ani kwamba uongofu watoka kwake yeye tu, Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akatuambia fariqan hada wa fariqan haqqa alayhim ad-dalala innahum ittakhadhu ash-shayatina awliyaa min duni llah wa yahsabuna annahum muhtadun. Mwenyezi Mungu atuambia katika aya hii fariqan hada, kuna kundi Mwenyezi Mungu ameliongoza, wa fariqan haqqa alayhim ad-dalala, na kuna kundi Mwenyezi Mungu hakuliongoza. Kwa hiyo anayeongoza watu ni nani? Ni Allah. Kuna watu Mungu amewajalia waongoke, kuna wengine hawakutiwa katika kuongoka, wao wameokosa uongofu. Kwa nini? Mwenyezi Mungu asema innahum, hao ambao hawakuongoka hao, sababu ya kutoongoka kwao, ittakhadhu shayatina awliyaa min dunillah, waliwafanya mashetani ndiyo vipenzi vyao wakamwacha Mungu. Wayahsabuna annahum muhtadun, kisha kila wakiketi wadhania kwamba wao wameongoka. Nyinyi mmemwacha Mungu, mumeshika vitu vyengine, kwa nini muone mumeongoka? Mwenyezi Mungu afafanua katika aya hii kwamba uongofu watoka kwake yeye tu. Hata mtumi pia Mwenyezi Mungu alimwambia si wewe utoe uongofu. Alipomwambia mtumi innaka la tahdi man ahbabta, wewe Mtume Muhammad humuongozi umtakae, huwezi kumuongoza unayemtaka wewe. Walakinna Allaha yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu ndo ambaye humuongoza amtakae. Wa huwa a'lamu bilmuhtadin, na Mwenyezi Mungu ndo awajua zaidi wenye kuongoka kina nani. Wakati mwingine unaweza ukamsikia mtu yasema, mimi ningelikuwa katika zile zama za maswahaba, mimi ningelikuwa katika ule mbele mbele pale anayeshika bendera ya la ilaha illallah, kushika upanga. Wewe una uhakika ungekuwa hivyo? Mungu ndo ajua zaidi kwa nini amekuleta sasa, hakukuleta pale. Mtu utamsikia asema, mimi wallahi ningelikuwa tajiri, mimi kusingelikuwa na maskini, kusingelikuwa na shida katika madarasa. Wewe una habari? Mwenyezi Mungu angekupa utajiri, wajua ungekuwa wapi? Wa huwa a'lamu bil muhtadin, Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi zaidi kina nani wa kuongoka. Hata wale mitume Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi. Mbona sikuwa mimi? Mbona hukuwa wewe? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi. Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata, Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi wa kila analolifanya. Ilipokuwa amwambia mtumi, si wewe utoae uongofu, nitoae uongofu ni mimi. Kisha akamwambia wa huwa a'lamu bil muhtadin, na Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi zaidi kina nani wa kuongoka na kina nani ambao hawa uongofu si haki kwao kupata. Kwa hiyo sisi tukiupata tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amethibitisha sehemu tofauti tofauti kwamba yeye ndo atoa uongofu. Mwenyezi Mungu atuambia qul lillahi al-mashriqu wal-maghribu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Mashariki ni ya Mungu, magharibi ni ya Mungu, yeye ndiye mwenye kumuongoza anayemtaka. Mwenyezi Mungu ndo atoae uongofu.
Siku watu wakiingia peponi, katika maneno watakaoyasema yalotajwa katika Qur'ani, watasema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Twamshukuru Mungu alotuongoza kwa hili, sisi tusingeongoka lau Mwenyezi Mungu hakutuchagua sisi tuwe katika wenye kuongoka. Mwenye kuongoza ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ameelezea mpaka moja ya dua ambazo zafaa ziombwe na waja wema. Wafaa waseme nini? Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, e Mola wetu usizipondoe nyoyo zetu baada ya kwamba ulitupa uongofu, tumeiona haki hini, kisha alafu tukaiata haki tukaenda upande mwingine. Ya Rabbi, usitujalie katika sampuli hizo. Na mifano ndugu zangu katika haya ni mengi ambayo yathibitisha kwamba uongofu hautoi yoyote, bali autoao ni nani? Ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana katika Qur'ani Mwenyezi Mungu akataja kisa cha Nabii Allahi Nuhu na mwanaye, kuonesha kwamba uongofu hautolewi na mtu, hutolewa na Mungu. Mwenyezi Mungu ataja kisa cha Nabii Nuhu na mtoto wake baada ya kuamrishwa akatengeza jahazi na akaambiwa aingize kila kitu pale, vinavyobakia kando vitaangamia hiyo siku. Nabii Allahi Nuhu akatengeneza jahazi, kila kitu akaingiza, na wanawe wakaingia, ila mtoto mmoja hataki kuingia, yule kule kando. Nabii Allahi Nuhu akamnadia, wanada Nuhu ibnahu, akamnadia mwanawe, e mwanangu, njoo upande pamoja nasi tuondoke. Mtoto akamwangalia baba, akamwambia baba, la, mimi niko kwanza. Mwanangu, njoo twende, salama iko ndani ya hili jahazi leo. Mtoto amwambia babake, saawi ila jabalin yasimuni minal mai, baba usijali kuhusu mimi, kuna lile jabali pale kubwa, nikipanda mpaka kule juu maji hayanifikii. Ninajua kweli kutakuwa na gharka, lakini kule juu maji hayafiki. Baba mwambia mwanangu, hakuna leo mambo ya kule maji hayafiki. La asima alyawma min amri llah, leo wanaopona ni walioko ndani ya jahazi, kilichoko nje kimekwisha. Mtoto ameshikilia bado hataki kupanda jahazi. Hapa sharti tuelewe, anayemuita mtoto ni nabii wa Mungu, nabii ambaye amekuja kuongoza watu, lakini mwanawe bado hajaongoka. Kwa nini? Kwa sababu yule nabii si anayeongoza, yeye ni mfikishaji tu. Mwenye kuongoza ni nani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo uongofu uko nyumbani kwao, babake ni mtume wa Mungu, lakini Mwenyezi Mungu hakuandika kwamba huyu waongoke. Hata kama babako ndo nabii, kama haikuandikwa hakuna kitu mtu atapata. Mtoto akataa kuingia ndani ya jahazi. Nabii Nuh akaona mtoto hanielewi, akamwelekea Mwenyezi Mungu, akamwambia Mwenyezi Mungu, inna ibni min ahli, ya Rabbi, mwanangu ni katika watu wangu, mbona haji hapa? Wewe umeniambia niingize ahlaka, jamaa zako, yule katika jamaa zangu, mbona haji? Mwenyezi Mungu akamnadia Nabii Nuhu akamwambia, innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu salih, huyu si katika jamaa zako, mwanao wa kumzaa tu kwenye uongofu si mwanao, umemzaa wewe, lakini hakufuata barabara yako. Kwa hiyo ni mwanao wa kumzaa, si mwanao wa kuongoka. Mtoto wa nabii wa Mwenyezi Mungu akawa katika waloghariki, waliozamishwa, walioangamizwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa katika walopata ule uongofu utokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atoaye uongofu ni Allah. Mfano huo huo ndio ulioko katika daraba Allahu mathalan Lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihain, wanawake wawili ambao ni wake za mitumi wa Mungu, imra'ata nuhin wa imra'ata Lut, mke wa Nabii Allahi Nuhu na mke wa Nabii Allahi Luti, na wao pia wakawa katika waloadhibiwa. Kwa nini? Kwa sababu uongofu watoka kwa Mungu, ingawa waume zao walikuwa manabii, lakini kwa kuwa si waume waongozao, aongozao ni Mungu, wake wakakosa uongofu, na ilhali waume zao ndo mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ikawa ni uzuri kila mara tusiache kusema rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, e Mola usitujalie tukapondoka baada ya kwamba ushatuongoza. Ya Rabbi, tubakishe hapa hapa katika hunu uongofu mpaka tufe. Ndugu zangu, ikiwa haya yamefahamika kwamba uongofu autoao ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala, basi kuna jambo moja muhimu ambalo ni dharura tulielewe, nalo ni kinyume cha uongofu, Allah lala, upotevu. Kuna baadhi ya watu hata wakamwomba Mwenyezi Mungu mara tano katika swala, ihdina siratal mustaqim, ya Rabbi tuongoze. Si Mwenyezi Mungu ndo anayeongoza? Hata wakaomba tuongoze tuongoze, bado hawaongoki. Hata wakamwambia Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim adhuhuri, ihdina siratal mustaqim alasiri, na kila swala kama ni rakaa nne umemwambia Mwenyezi Mungu katika swala moja ihdina siratal mustaqim, umemwambia mara nne. Kama ni maghrib rakaa tatu umemwambia Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqima mara tatu, kwa sababu kila rakaa tusoma surati al-Fatiha, na hujaisoma Fatiha kama hujasema ihdina siratal mustaqim. Kuna watu wamuomba Mungu waongoze, lakini kwa bahati mbaya hawaongoki. Wanatuambia yanayowazuia wasiongoke, wasiupate uongofu ni mengi, lakini katika hayo kuna matatu makuu, ambao haya matatu ndiyo yanayozuia katika uongofu. Hata kama mtu yuamuomba Mwenyezi Mungu bado uongofu hataupata madhali mambo haya matatu yeye ameshikana nayo. Jambo la kwanza katika hayo wanasema ni dhufu lmarifati billahi wa bidinihi, uchache wa kumjua Mwenyezi Mungu na kuijua dini ya Uislamu. Yani mtu amjua Mungu kidogo, aujua Uislamu kidogo, yani kila kitu chake ni kidogo kidogo, na hakuna hatari kama kitu kidogo. Yani elimu ndogo ndio hatari kuliko mtu ambaye hajui kabisa. Mtu kama hajui, ukimuuliza moja kwa moja atakwambia bwana, mimi sijui. Lakini yule ajuaye kidogo hatokubali kukwambia sijui, atataka kukuthibitishia kwamba yajua na ilhali hajui. Wewe angalia, mimi nimuone mtu ameshika waya hizi za umeme aunganisha unganisha, sijui kama mambo ya umeme mimi. Nikamuuliza, he, hii vipi? Akanambia hii sijui ni neutral na hii ni, akanambia sijui ni earth, sijui kitu gani. Ona hii na hii ukifanya hivi taa ile pale yawaka. Nikashika kwamba ukifanya hii na hii zawaka. Nimejua kitu kidogo ama nimejua mambo mengi? Kitu kidogo tu nilichokijua ukilinganisha na elimu ya mambo haya, wewe umejua kitu kidogo. Nikawa najaribu jaribu, nikishikanisha zawaka kweli. Ghafla siku ya pili nionekane nimevaa vile viatu vya watu wa pawa wale, napanda kwenye gogo la stima, nenda kwenye transformer. Naenda wapi kama siendi kwenye mauti? Nenda wapi? Ukiulizwa Ustadh Muhsin, uenda wapi? Ah, naenda kurekebisha pale, na mimi nina elimu, najua kuhusu earth. Na wewe hebu shuka, wenda kufa. Hiyo elimu chache ndiyo iuayo, na ndio wakawa na yale maneno hutwambia ibtilaukum bimajnunin khairun min ibtilaikum binisfi aqil, ni bora muishi na mwenda wazimu kuliko muishi na mtu mwenye akili nusu, yani zaingia zikitoka. Nani mwenye nafuu? Afadhali mwendawazimu kabisa, twakaa naye twajua huyu mwendawazimu, tujitahadhari naye, kuliko yule mwenye zaingia zikitoka, nusu akili nusu hakuna. Tutaketi tukidhania saa hii akili ziko, kumbe haziko, atuharibie kila kitu hapa msikitini. Afadhali yule ambaye mwendawazimu kabisa, na ndio maana akasema ni afadhali yule ambaye hajui kabisa kuliko mtu yamjua Mungu kidogo na yuaijua dini kidogo. Huyu ndio hatari zaidi kuliko yule ambaye hajui kabisa. Kila akiuliza tumesoma sisi pia bana, umesoma nini wewe? Ah, sisi pia tunajua bana, najua kuhusu masala ya dini huwezi niambia kitu. Mimi pia nilikuwa na madrasa. Ulifika wapi madrasa huko? Basi tu kwa sababu ajua kusoma Qur'an, kwa sababu ajua afdalu sadaqati saqyul ma'i, ajua hadithi tatu nne, mdomo mrefu kweli kweli. Hii ndiyo hatari moja ya mtu kuukosa uongofu, kujua kidogo, dhaful ma'rifati ama dhuful ma'rifati billahi wa bidinihi, kumsoma Mungu kidogo, na wala si kwa ubaya, lakini lau tujichunguza hata sisi tutajipata bado Mwenyezi Mungu twamjua kidogo. Na kitu chochote unachokijua kidogo hauwezi kukithamini kama kile kitu ambacho wakijua sawa sawa. Saa hii mchukue mtoto mdogo mpe noti ya 1000, haijui kamwe, ataitupa pale nje, nipe mimi, kwa sababu mimi naijua ile thamani yake. Ule mtoto hajui lolote, hata akaishika hivi njiani aipeperusha peperusha, kwa sababu haujui uzito wake. Na yoyote asiyemjua Mwenyezi Mungu kisawasawa yuko katika hatari ya kukosa uongofu, kwa sababu ili uongoke ni kwanza uwe wamjua Mola wako. Kwa hiyo moja katika sababu za mtu kuikosa hidaya ni uchache wa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili lina nukta kadha wa kadha, lakini sitaki nilisimamie sana kwa sababu wakati naona tayari ushamalizika. Jambo la pili katika mambo ambayo yanasababisha mtu akose kuongoka, aikose alhidaya allati ta'ti min Allahi ta'ala, mtu akose kuongoka, wanatuambia ni alkibru walhasadu, kiburi na hasad. Mtu akishaweka kile kiburi kwenye moyo hawezi kuongoka. Ikawa mtu yaitakidi kwamba mimi kuambiwa nakubali, sikatai kuambiwa, kinambia nitakubali, lakini si wewe wa kunambia. Hicho ndo kiburi chenyewe. Kurekebishwa mimi niko tayari, ukinirekebisha narekebishika, lakini na wewe ikiwa nitarekebishwa na mwingine nitakubali, lakini wewe siwezi kukubali tena. Haswa ile kibru ipelekee katika ile taasub al-a'ma, mtu iwe amekuwa kama kipofu namna hii kwa kile kiburi chake ndani ya moyo. Bwana mmoja anasema alikutana na Abu Jahal. Sema nikamwambia Abu Jahal, leo tuko mimi na wewe, hebu niambie ukweli, Muhammad ni mtumi ama si mtume? Ni mtume wa kweli, si mtume wa kweli? Abu Jahal akamwambia yule bwana, kwa kuwa umeniambia nikwambie ukweli, nitakwambia ukweli. Muhammad ni mtume wa Mungu kweli. Yule bwana akamuuliza, mbona basi humwamini? Akamwambia, kwa sababu zamani tulikuwa tukishindana sisi na Banu Hashim, tasabaqna nahnu wa Banu Hashimin fi sharaf, nani mtukufu kati yenu nyinyi na sisi? Wao Bani Hashim wakifanya jambo na sisi twafanya kama lile au zaidi, wakiandaa wageni na sisi tuandaa wageni, wakilisha maskini twalisha maskini, wakichimba visima twachimba visima. Asema tukashindana sana kwa muda mrefu hawatushindi. Asema hatta idha kunna kafara sairi hanin, mpaka tulipofika mahali kama wale mafarasi wawili wataka kutai pamoja, wote wawe number one. Ghafla Banu Hashim wakasema minna nabiyun, sisi hivi sasa kwetu kuna mtume. Nyinyi si mashindana na sisi, haya kwetu kuna mtume.
Sasa sisi asema famata nudrikuha, sisi lini tutaupata huo utume? Mata nudriku nubuwa, lini sisi tutaweza kuproduce mtume kwetu? Tumeshindana nao muda mrefu, wametoa mtume, sisi tuweza wapi kutoa mtume? Akasema wallahi la nu'minu bihi, wallahi la nu'minu bihi, wallahi la nu'minu bihi. Kwa kuwa tu twalikishindana, Muhammad ni mtume kweli, lakini tukimwamini tunashindwa. Kwa hiyo kuliko kuonekana tumeshindwa, hatumwamini. Alkibr. Ndio mtume akatwambia batrul haqi wa ghamtun nas, kukataa ukweli na kudharau watu ndio kibri. Jamaa wasema yule bwana mmoja na mwenzake watembea katika jangwa mbali kule, wakaona kitu cheusi. Yule mmoja akamwambia mwenzake kunguru yule, yule akamwambia mbuzi, yule akamwambia la, yule ni kunguru. Mbuzi jangwani hapa peke yake atoke wapi? Yule ni kunguru. Yule akamwambia la, ni mbuzi. Ah, tusizozane, twende mpaka pale karibu, si tutaona. Akiruka mimi ndo nimepata kunguru, akikimbia ni mbuzi. Wakaenda mpaka wakifika karibu wakaruka. Yule akamwambia mwenzake hata kama ameruka mbuzi. Yule akamwambia ameruka. Akamwambia kwani wewe hujui kwamba kuna baadhi ya mbuzi huruka? Hata kama ameruka, wako mbuzi warukao. Waikataa haki kweupe kwa dalili zote, lakini mtu hataki. Alkibru humnyima mtu ule uongofu akaukosa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nimalize nukta ya mwisho katika mambo ambayo yazuilia hidayah, wanatuambia ni al-aadatu wal mansha, ni mtu kutanguliza mazoea yake kuliko haki ilomjia. Yani ameiona haki lakini mwenyewe ana mazoea yake. Mwenyewe mazoea yake ala sabili almathal ni kutengeneza, kufuga manywele kwenye kichwa chake ama marasta, na ameona kwamba hili jambo si zuri, lakini nimezoea. Kwa hiyo kuliko niondoe mazoea yangu nende nikakate, ni bora nibakie vile vile, hata kama nitakuwa zanizuia kuswali, zanizuia kadhaa, zanizuia tahara, lakini bora nichunge mazoea yangu kuliko watu wanione mimi nimebadilika. Mazoea huweza kumkosesha mtu uongofu. Kuna watu wamezoea kutembea na vinguo vya kukatakata humo, visuruali vifupi nini, siku hiyo aonekane ghafla ametia kanzu, ametia kofia, kilemba, watu wataniona vipi mimi leo? Mimi mzima nimekuwa nimevaa hivi? Hapana, mazoea yangu mimi ni kuonekana hivi, bora nibakie hivi hivi. Mazoea yakamfanya mtu akaukosa uongofu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, niliambiwa kwamba nikome kabla ya hapa, lakini naona wakati nimeutafuna kidogo, lakini tusiache kusema Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Mwenyezi Mungu azidi kutuongoza, Mwenyezi Mungu azidi kutubakisha katika dini yetu ya Uislamu, Mwenyezi Mungu azidi kutujalia tupende mambo yake, azidi kutujalia tupatikane katika majumba yake, tukipende kitabu chake, tumpende mtumi wake, lakini pia siku tuondoka, Mwenyezi Mungu asitunyime kalima ya tauhid, atujalie tutamke la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.